Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.
Nataka nimuite binti yangu. Kuna binti kule kashabeba mtoto. Hebu binti njoo hapa. Pigie makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa nini nimemuita mbele? Nani anayemfahamu? Wacha we. Kweli? Unamkumbuka huyu? Hebu mpe maiki basi atusalimie kidogo. Inawezekana sio yeye. Ajitambulishe jina.
Yesu ni mfalme.
Jina.
Mimi kwa jina naitwa Jesmary Simon.
Wow. Sasa bwana, kwa nini nimeamua nimuite kwanza? Huyu ni kati ya wale wamama ambao walikuwa wanatafuta kuzaa na hawajapata mtoto. Kati ya watu wote niliokuwa ninawaombea wazae watoto, wengine wamezaa tayari. Si walijitambulisha, mmewaona hapa? Lakini pia huyu alikuwa na kifungo kizito kuliko anavyowaza. Sasa kifungo kile sitaki kukizungumza namna kilivyokuwa kwa sababu kina ukakasi kidogo, ila lilikuwa ni agano zito. Sasa kwenye wale wamama wakati ninawaombea kuhusu kupata watoto, huyu alikuwa kwenye hilo kundi. Sasa mpaka mimi nikaa namwambia Mungu, kati ya watu ambao nimewaombea wazae, huyu kifungo chake namna nilivyokuwa ninakiona, kuna wakati akili yangu ya kibinadamu ilikuwa inakataa, nasema hivi, huyu kuzaa huyu, ngoja tu nijitie moyo, inawezekana akazaa. Lakini wakati nakuwa nawaza vile, Yesu ananiambia hakuna, ananifunulia kitabu cha Luka sura ya kwanza na mlango wa 37 pale. Anasemaje pale? Hebu soma hapo. Soma hapo.
Mungu linasema, kwa kuwa na neno lisilowezekana kwa Mungu.
Hapo anasema kwa kuwa hakuna neno lolote lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ikawa inanitia ile moyo, Yesu anavyoniambia vile, nikaendelea kuwa namuombea huyu, fungua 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 fungua, unafungua tumbo, fungua tumbo, wakati tukiwa Kiloleli. Unakumbuka? Huyu akafikia hatua na yeye akawa kama anakata tamaa fulani. Nikamwambia wewe, kukata tamaa marufuku, utapata mtoto. Akaja kuniambia, baba, mambo tayari. Nikasema tayari. Akasema yeye tayari. Akaniambia niombee, nibariki. Nikamuombea. Nikasema mtoto huyu hakuna kutoka mpaka dakika ya mwisho. Nimemuombea pale. Sasa juzi juzi kitumbo ndi akaja hapa. Ananiambia nataka nikajifungue, naona tarehe za kujifungua zimeanza kuwadia. Nikasema kweli? Akasema eh. Nikamwambia mbona haraka hivyo? Akaniambia ndio hivyo. Akapiga magoti hapa. Nikamwekea mkono pale. Nikamwambia Yesu, asante kwa mtoto huyu, mtoto azaliwe salama na bila matatizo kabisa. Sasa mimi sasa hivi nimekaa hapo namuona yuko pale anahangaika na kubembeleza. Yaani ile nimetoka tu ofisini na nafika pale, roho ya Mungu hainipi ninyi kuwaona, ninaona moja kwa moja kule huyu yuko anabembeleza mtoto. Alafu nikasikia kwenye masikio yangu Yesu anacheka. Nimefurahi sana. Yesu oye! Sasa hivi unamuona amepakata mtoto pale. Kuna neno lisilowezekana kwa Mungu? Halo. Kwa hiyo huyu yeye ananiamini mimi. Huwezi kumwambia chochote kuhusu Apostle Maziwa akakuelewa. Sasa hivi mumeo alikuwa anaabudu hapa. Mumeo akaona kama vile anachelewa, akaacha kuabudu, akalaza mbio. Anaona sasa Mungu huyu ataweza kweli? Mbona mke wangu anachelewa? Ni kama vile wewe unavyowaza. Kuna gari yako iko njiani inakuja, unahisi kama inachelewa. Haichelewi mwanangu. Oh, haleluya! Itatokea kwa wakati wake. Mungu anapotaka kukupa jambo, mapepo huwa yanaenda kwa Mungu kumwambia Mungu, huyu usimpe imani yake ndogo.
Alafu mapepo wanamuomba Mungu wa kujaribu. Ndio maana ya kabla ya baraka ya mtu kutokea huwa kuna misukosuko inatokea katikati hapo. Misukosuko ile inakutengeneza kuona kana kwamba Mungu amekuacha, lakini ni vile ni vipimo, unawekwa kwenye kipimo kwamba unafaa kupewa kitu ambacho Mungu amepanga kukupa. Ndio maana yale misukosuko hapo mbele yako hapo. Sasa huyu akavumilia, mume wake akalaza nini? Mbio, akaacha imani. Ehe, amepakata mtoto hajapakata. Na mimi nikila na baba katika jina la Yesu, wa mama hawa wazae, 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 anasema wanazaa, si nimekutuma mimi, watazaa. Wale watakao kuamini wewe watazaa. Okay, toka tumeanza huduma wa mama ambao walikuwa hawazai, ni wangapi wamezaa? Si wengi, eh? Na hapo sijaanza kuachilia zile upako za watu kuzaa watoto. Oh, haleluya. Yesu oye. Kwa hiyo huyu ana chuo cha kutosha kwamba kwa nini mtu unapofungwa, ni namna gani mtu anafungwa mpaka anafikia hatua ya kutokuzaa. Huyu ana masomo yangu yote anajua. Haleluya. Yesu oye. Sasa hivi ana katoto, eti katoto kanaitwaje aka? Hujakapa jina?
Juliet.
Unasema?
Juliet.
Aya. Haleluya. Nimpe mic aongee kidogo. Toka ile tunaanza kumwombea. Ehe, hemu nyambua nyambua kidogo.
Yesu ni mfalme. Yaani mimi sina mengi ya kusema, ni furaha tu ndio nilionayo sana.
Jasmine wewe sasa hivi acha kabisa.
Siamini.
Amini. Maana kama kuna mtu alikuwa na kifungo kizito ni huyu. Si nimekueleza? Halo. Okay. Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtoto. Hebu naomba nimbebe. Mtoto. Bwana Yesu, ninambariki huyu mtoto kuanzia leo, kama ambavyo amezaliwa kwa muujiza, atakuwa katika afya njema, na kupitia mtoto huyu tumbo la mama halitazuiliwa kuzaa watoto wengine tena. Ninambariki kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtoto huyu akue, awe na afya njema, azae watoto wengi ambao ni watoto wa kinabii na wafanya biashara na watawala. Nambariki kwa jina la Yesu, na malaika wa Mungu amlinde wakati wote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Yesu oye. Hebu mpigie Jasmine makofi ya shangwe.
Usisahau kutembea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Jina ni moja tu, BM Maziwa. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Simulizi mbalimbali, simulizi ya Apostle Maziwa kuhusiana na maisha yake halisi, simulizi ya dada Jacqueline na vinginevyo. Barikiwa sana, tunakupenda.